Imekuja kwa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Mtume akisema laana Allahu alwasilata walmustawsilata. Tukiingia suala la kuunganisha nywele, amelaani Allah mwanamke anayeunganisha nywele zake na anayemuunganisha. Ukaenda salon kwenye nywele zako ukaunganisha nywele bila dharura yoyote.
Tayib.
Dharura ziko, labda sasa kuna wanawake wana maradhi ya nywele zao kukatika katika, sema acha niunganishe zisifani, ama mwingine ye ni kipara, lakini hata ile dharura kufinika aibu haina neno. Lakini wewe una nywele zako ukaenda ukaunganisha nywele, wewe na aliyekuunganisha nyote mmelaaniwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata kama ni kwa urembo.
Hata kama ni kwa urembo, hata kama ni kwa urembo, dharura iliyokubalika ni maradhi ama ni aibu.
Tayib.
Walwashimata walmustawshimata. Alwashima ni wanawake ambao kwamba hujitia sindano,
Sindano.
hujipiga sindano. Sheikh, utapata mwanamke anjitia sindano, kaanza kubadilika, anza kuona huyu sasa alikuwa hivi, mbona yuko hivi? Wewe ulipiga hiyo sindano na aliyekupiga sindano mumelaaniwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ingine, wayahrumu ala almar'ati annamsu, ni haramu kwa mwanamke kukata kope zake, kata zile kope. Sasa wengine anazipunguza. Shekhe, hebu vuta picha ambaye kwamba hana kope hukaa namna gani?
Subhanallah.
Na imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, laana Rasul sallam alwashimati walmutafallijati. Walmutafallijati, watu ambao kwamba wenye kuchonga meno. Mwanamke anaenda kwenye nini, anachongwa meno ili apate mwanya. Unaambiwa mwenye mwanya anakuwa beautiful. Utapata mwingine anafanya mutafallij.
Subhanallah.
Amelaaniwa mtu kama huyo. Walmutanasimati almutaghayyirati khalqillahi azza wa jalla, mtu ambaye kwamba anabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ambapo kwamba tukaribia kumalizia darasa letu, wayahrumu ala almar'ati subgh sha'riha bisawadi, ni haramu kwa mwanamke kupaka nywele zake kwa rangi nyeusi. Na hiyo subgh imeruhusiwa kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume labda umefika miaka 50 40, nywele zote nyeupe, umeruhusiwa kupaka kala, lakini isiwe nyeusi, isiwe.
Naam. Na nyeusi.
Lakini sasa watu wanakimbilia wapi?
Nyeusi.
Watu wengi wanapaka nyeusi. Hii Mtume amekataza. Watu wanapaka nywele zao rangi nyeusi. Ndugu zangu, ni dada zangu, mama zangu, umri umefika na nywele nyeupe, katika rangi ulizokatazwa ni kupaka rangi nyeusi. Na haya si maneno yangu, ni maneno kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakati babake Sayyidina Abu Bakar Abi Quhafa alikuja mbele ya Mtume Muhammad siku ya Fathi, siku ambayo kwamba Mtume amechukua Kaaba ile Ghazwatul Fath, ile Yaum al-Fath. Mtume akimtizama Abi Quhafa, kichwa chake chote kimejaa nywele.
Nyeusi.
Mtume akasema, faqala idhhabu bihi ila ba'dhi nisai, huyu mpelekeni kwa wake zake, falitughayyiruhu wajannibuhu bisawadi, wajannibuhu sawada, ili abadilishwe hizi nywele apakwe kala nyingine, lakini asipakwe nyeusi.
Nyeusi.
Leo ni wangapi wazee? Subhanallah. Shekhe, mtu anapaka nyeusi hataki kuitwa mzee, mzee hataki kuitwa. Huwa mimi na kaida yangu naweza nikakuuliza, sawa wewe vaa kisharobaro, vaa vitishati vyenye kukubana, sawa wewe dunda, wewe jipaka hata hiyo kala nyeusi, lakini kuna kodi yatabaki kwenye uso wako. Nenda ukajitizame kwa kioo.
Naam.
Hizi shekhe ziko, hizi ni alama ushaenda. Na kwenye nafsi yake nakwambia bwana, wewe umri umeenda, hata ukajifananisha namna gani.
Tayib.
Lakini sasa imekuwa mtu akiwa na nywele nyeupe na kwa kama aibu. Nywele nyeupe ni heshima, nywele nyeupe ni alama nzuri. Wewe bado na umri mzuri wa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu shekhe anaipaka.